Uhali gani mtazamaji wa MCL Digital, karibu katika uchambuzi wa magazeti. Jina langu naitwa Tumaini Msowoya. Leo ni Disemba 31, siku ya mwisho kabisa ya mwaka huu 2017, na ni siku ya mwisho ya kipindi hiki kwa mwaka huu wa 2017. Kama ilivyo kawaida, huwa tunakutana hapa kwa ajili ya kupata uchambuzi wa magazeti yetu. Tunalo gazeti la Mwananchi, Mwanaspoti na Thecitizen. Kwa kwanza kabisa tutaanza kupata uchambuzi wa gazeti la Mwananchi. Studio niko na Kelvin Matandiko. Matandiko yeye ni mwandishi mwandamizi wa gazeti la Mwananchi. Atatueleza kitu gani hasa leo ukipata nakala ya gazeti la Mwananchi utakutana nacho. Karibu sana Matandiko.
Ni kushukuru Tumaini kwa kunipa nafasi hii kuweza kuwajuza tena wasomaji waweze kujua kile ambacho kimeandaliwa katika nakala ya gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo. Na kama ilivyo ada, gazeti la Mwananchi tumekuja na habari nyingine ambazo ni kemkem, na kubwa zaidi ni ile ambayo inahusiana na taarifa ambayo imetolewa na TRA jana. Kama utakumbuka, TRA imezungumza, inasema kwamba sasa inataka kufanya uchunguzi, ukaguzi kwenye mali za Askofu Zakaria Kakobe, na hii inatokana na yeye katika kipindi cha hivi karibuni alizungumza akasema kwamba yeye ana pesa nyingi zaidi kuliko serikali. Sasa TRA wameshtuka, wameona ni vyema sasa watumie nafasi hii kuweza kujihakikishia kwamba mali hizo alizipataje, analipaje kodi, kama ni za sadaka tu au kuna namna nyingine ambazo alikuwa anatumia kuweza kupata hizo fedha. Kwa hiyo stori nzima yote kuhusiana na eneo hilo pia iko katika gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo. Lakini habari nyingine ambayo tunayo ni ile ambayo inamhusu Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kutoka mkoa wa Lindi. Ameenda mkoa wa Lindi jana na amekutana na mabango ya wananchi. Unataka kujua ni mabango ya aina gani? Sasa ukipata nakala ya gazeti la Mwananchi unaweza ukajua undani zaidi wa habari hiyo. Na ameagiza katika tukio hilo la jana kwamba maofisa wote wa Wizara ya Nishati na Madini waweze kuhakikisha kwamba wanashughulikia changamoto zote zilizoandikwa kwenye mabango ya wananchi. Lakini habari nyingine ambayo tunayo pia katika nakala ya gazeti la leo ni mwendelezo, inahusu Sekretariat ya Maadili. Kumbuka leo ni siku ya mapumziko, lakini Sekretariat ya Maadili inaendelea kufanya kazi, na kwa agizo la mkuu wa nchi ni lazima watumishi na viongozi wote wa umma wahakikishe kwamba wanatekeleza agizo hilo la kuwasilisha fomu za mali ambapo leo ndio ilikuwa ni mwisho. Sasa kuna vitu vingi ambavyo pia vimejitokeza katika maeneo mengi huko mikoani. Kuna fomu nyingine ambazo zimepelekwa zikiwa hazijajazwa vizuri na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tumejaribu kufanya mkusanyiko wa habari hiyo kwa undani zaidi katika maeneo yote ya pande za nchi. Lakini pia hiyo haitoshi, tuna gazeti la Mwananchi la Jumapili limekuwa na jarida la Jumapili ambalo linaitwa Johari. Hili jarida limekuwa likihusisha habari nyingi sana ambazo zinahusiana na maisha, mitindo, mahusiano, mavazi, wasanii. Kwa hiyo pia msomaji anaweza akanufaika zaidi na gazeti la Jumapili kwa eneo kama hilo, kuweza kuenjoy vizuri katika Jumapili yake, na ambayo ni siku ya mwisho kabisa ya kuweza kufunga mwaka wa 2017 kuelekea 2018.
Baada ya kupata uchambuzi wa gazeti la Mwananchi, hivi sasa tunaligeukia gazeti la Thecitizen. Thecitizen, mwandishi wa gazeti hili Siliako Sibuguzi, yeye atatupa dondoo kitu gani hasa leo ukikutana na Thecitizen utaweza kukijua. Karibu sana Buguzi. Ni nini hasa umemwandalia msomaji hii leo?
Gazeti la Thecitizen la Jumapili, na kama nilivyoisema hivyo ni Jumapili leo, na kuna habari kubwa ya Askofu Kakobe. TRA wanataka kufanya uchunguzi zaidi kuhusiana na kauli aliyoitoa wakati yuko madhabahuni siku kadhaa zilizopita, akiwa anazungumza kwamba yeye ana fedha nyingi kuliko serikali. Sasa hii tumeifanyia habari kubwa katika gazeti la Thecitizen. Kwa hiyo kuna habari za ziada ambazo unaweza ukazipata katika gazeti letu la leo. Lakini pia Benki Kuu imetoa clarification kuhusiana na taarifa ambazo zilikuwa zimetoka zikionyesha kwamba sasa hivi hairuhusiwi tena kutumia fedha za kigeni katika kufanya manunuzi na vitu vingine. Sasa Benki Kuu yenyewe imekuja kutoa clarification kwamba ni yupi haruhusiwi kutumia fedha za kigeni, ni wakati gani. Kwa hiyo hiyo taarifa ipo katika Thecitizen kwa undani. Lakini pia tunazidi kupata habari za viongozi wa dini wakitumia mbinu mbadala sasa baada ya zuio la serikali kwamba wasiwe wanafanya mazungumzo kuhusiana na siasa wakiwa madhabahuni. Sasa tunaona wakizungumza masuala kadhaa ya siasa wakiwa katika social media, katika mitandao ya kijamii. Kwa hiyo ni habari ambayo sisi pale tumejaribu kuichanganua na tumeweka katika mpangilio kiasi kwamba mtu akinunua gazeti la Thecitizen atapata kile ambacho sasa kinatokea hivi sasa, kwamba watu wamehama huku sasa wameelekea huku, na hii inadhihirisha ni namna gani mitandao ya kijamii inaweza ikasaidia watu katika kuongeza uwezo wao wa kuzungumza masuala yanayowahusu na masuala ya kimaendeleo. Lakini gazeti la Jumapili huwa limesheheni pia uchambuzi, na kuna jarida la Life and Style, watu wanazungumza kuhusu maisha ya watu na namna ambavyo mtu unaweza kuboresha maisha kwa ujumla, bila kusahau michezo.
Mtazamaji wa MCL Digital, mpaka hapo MCL Magazetini haina la ziada kwa mwaka huu wa 2017. Nikutakie kila la heri kwenye maandalizi ya mwaka mpya 2018. Ulikuwa nami Tumaini Msowoya na tulikuwa na magazeti ya Mwananchi na Thecitizen. Usikose kusubscribe MCL Digital, lakini endelea kutembelea mitandao yetu ya kijamii na usikose nakala za magazeti yote matatu. Kila la heri na Jumapili njema. Kwaheri.